Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Hospitali ya rufaa ya Marsabit leo ilizindua mashine ya oksijeni ambayo inaweza kuzalisha mitungi 10 ya kilo 50 katika kipindi cha saa 24. Mashine hiyo ambayo imegharimu takriban shilingi milioni 20 imefadhiliwa na shirika la Marekani la USAID. Katika hafla hiyo, hospitali ya rufaa ya Marsabit vilevile imezindua jengo la kusaidia katika shughuli ya utoaji na ufadhili wa damu, yani uhifadhi wa damu. Hafla ya uzinduzi imehudhuriwa na naibu gavana kaunti ya Marsabit Solomon Gubo, John Kwatale kutoka shirika la USAID na viongozi wengine.
We have an oxygen plant which has come with 325 cylinders, which will support our referral hospital, which will also support our sub-county hospitals. The machine fills 10 cylinders in 24 hours, which is adequate for our referral hospital and the sub-county hospitals.
This work has been the culmination of over 2 years of work, and this oxygen plant was originally intended for COVID purposes. But we all know that there are many patients who need oxygen, whether they are COVID patients, neonatals who need resuscitation, and those suffering from pneumonia and potentially tuberculosis.
We don't want to take this for granted. It's a special day for Marsabit County. It requires little explanation that blood and oxygen help save lives, and their provision is a critical component of medical emergency worldwide. A functional blood bank and consistent uninterrupted supply of medical oxygen is instrumental to an effectively functioning health.